Utafanya iwe vigumu kufuja pesa za mashirika ya kifedha. Kulingana na mshauri wa rais sekta ya kiuchumi Stephen Otieno, sheria zinazopendekezwa zitaziba mianya ambayo fedha hizo hupotea katika vyama vya ushirika.
Bwana Otieno ameongezea kuwa baada ya mswada huo ukipita, hakuna yoyote atakayeweza kuwalaghai wawekezaji tena, huku akipendekeza kukomeshwa kwa usajili wa Sacco mpya na kuwataka Wakenya kutumia zilizopo kikamilifu.
The act has really taken some time to prepare because this process started about 2019. But this government is much more than committed to have the act finally, rather the bill finally passed, so that we can increase savings from, of course, Kenyans and even persons in the diaspora. Embezzlement will be criminal.
Hakikishia wanachama wa Sacco siku bora zaidi ikilinganishwa na siku za nyuma.
Directors of Keystone Sacco, we want to assure you that you never see that kind of mismanagement of members' funds in our Sacco. Starting with the staff, we have a very competent staff led by our CEO. People who know that they are handling members' funds, not their own funds. As stewards, we must ensure that these funds are safe.
Maoni ya mwenyekiti yameungwa mkono na mkurugenzi mtendaji wa Sacco hiyo ambaye alieleza matumaini yake ya Keystone Sacco kuwa miongoni mwa bora zaidi nchini.
That we want Keystone to be the beacon of hope in this region in terms of matters SACCOs. And as you have heard, we have not been performing so well as a region, and we need more positive stories on SACCOs. And we believe that Keystone has what it takes to be that institution that will assure the members of this region that it is possible to have well-run SACCOs, it is possible to have SACCOs that can help build our communities.
Lorna Lorraine Ombuya, Look Up TV.